Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hili somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye somo letu la leo tutajifunza tensi mpya ambayo inaitwa Past Perfect Continuous. Tensi ya Kiingereza ambayo inaitwa Past Perfect Continuous. Kwanza kabisa, hilo neno past kwa Kiingereza maana yake ni wakati uliopita. Past inamaanisha wakati uliopita. Hilo neno perfect ni kitu ambacho kimekamilika. Perfect maana yake ni kitu ambacho kimekamilika. Na neno la mwisho continuous maana yake ni kitu ambacho kinaendelea. Hii tensi inakusaidia kueleza vitendo ambavyo viliendelea na kukamilika moja baada ya nyingine kwa wakati uliopita. Kitendo ambacho kiliendelea na kukamilika baada ya kitendo kingine, vyote kwa wakati uliopita. Karibuni sana. Kwa mfano, nikitaka kusema labda nilikuwa nikiuza bidhaa kwa miaka 2 kabla sijasajili biashara yangu. Nilikuwa ninauza bidhaa kwa miaka 2 kabla sijasajili biashara yangu. Hapo unaongelea vitendo viwili. Kitendo cha kuuza bidhaa kwa miaka 2 na kitendo cha kusajili biashara yangu. Hivyo ni vitendo viwili ambavyo vyote vilitokea au vilifanyika au vilikamilika kwa wakati uliopita. Kitu kimoja baada ya kingine. Hii, wapenzi watazamaji, ndo tensi ya past perfect continuous. Tensi ambayo inakusaidia kueleza vitu ambavyo vimeendelea na kukamilika kwa wakati uliopita. Kwanza kabisa, ukitaka kutumia hii tensi yetu ya leo ya past perfect continuous, cha kwanza lazima utumie maneno mawili muhimu sana. Haya maneno ni had na been. Had been. Had been. Had been manake kwa Kiingereza ni ulikuwa ukifanya. Yaani ulikuwa ukifanya kitu chochote. Ulikuwa ukifanya. Had been. So cha kwanza, ukitaka kutumia hii tensi lazima utumie maneno had na been. Na pili, lazima uweke herufi I, N na G mwishoni mwa kitendo ambacho ulikuwa ukifanya. Kwa mfano, ukitaka kusema labda nilikuwa nikicheza mpira kwa muda wa miaka 10 kabla sijaumia mguu, kucheza ndo kitendo ambacho ulikuwa ukifanya. Kucheza kwa Kiingereza ni play. Kwa hivyo ukitaka kutumia hii tensi kusema kwamba ulikuwa ukicheza mpira kwa muda wa miaka 10 kabla hujaumia mguu, kwa Kiingereza play inabadilika kuwa playing. Kwa hivyo utasema I had been playing football for 10 years before I hurt my leg. Nilikuwa nikicheza mpira kwa muda wa miaka 10 kabla sijaumia mguu. I had been playing football for 10 years before I hurt my leg. I had been playing football for 10 years before I hurt my leg. Hii tensi inatumika kueleza vitendo viwili vilivyotokea kwa wakati uliopita pale kitendo kimoja kiliendelea kabla ya kitendo kingine. Kitendo cha kucheza mpira kilitangulia kitendo cha kuumia mguu. Mpaka hapa tumejifunza jinsi ya kutumia hii tensi yetu ya leo kuzungumzia vitu ambavyo tulikuwa tukifanya binafsi kwa wakati uliopita.
Sasa nataka tujifunze jinsi ya kutumia hii tensi ukitaka kuongelea watu wengine. Kujifunza kwa Kiingereza ni learn. Learn. Nikitaka kusema nilikuwa nikijifunza Kiingereza kabla ya kazi, nilikuwa nikijifunza Kiingereza kabla ya kazi, kwa Kiingereza nitasema I had been learning English before work. I had been learning English before work. Nikitaka kusema ulikuwa ukijifunza Kiingereza kabla ya kazi, ulikuwa ukijifunza Kiingereza kabla ya kazi, kwa Kiingereza nitasema you had been learning English before work. You had been learning English before work. Nikitaka kusema alikuwa akijifunza Kiingereza kabla ya kazi na naimwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she had been learning English before work. She had been learning English before work. Kama ni mwanaume nitasema he had been learning English before work. He had been learning English before work. Nikitaka kusema tulikuwa tukijifunza Kiingereza kabla ya kazi, kwa Kiingereza nitasema we had been learning English before work. We had been learning English before work. Nikitaka kusema walikuwa wakijifunza Kiingereza kabla ya kazi, kwa Kiingereza nitasema they had been learning English before work. They had been learning English before work. Na nikitaka kusema mlikuwa mkijifunza Kiingereza kabla ya kazi, kwa Kiingereza nitasema you had been learning English before work. You had been learning English before work. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia hii tense yetu ya leo ya past perfect continuous, tensi ambayo inakusaidia kueleza vitendo viwili vilivyotokea kwa wakati uliopita au zamani, pale kitendo cha kwanza kiliendelea kabla ya kitendo cha pili. Natumaini umefurahia sana hili somo na umejifunza mengi. Kama umependa hili somo, usisahau kunipa like hapo chini kwenye comments, kuandika maoni yako pia kwenye comments na pia kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kuendelea kujenga Kiingereza chako kila siku. Mimi ni Dorothy, mpaka siku nyingine. Bye.